Tena mfungapo msiwe kama wanafiki wenye uso wa kukunjamana,
Wakati mteule wa Mungu anapochukua saumu na kufunga, aangalie sana asiwe munafiki ama kama wanafiki. Amen. Kwa uso wake kuwa unakunjamana. Yaani mtu umefunga unakasirikia watu kwa nyumba. Hata ukiambiwa na mume wako, mami fanya kazi ile, umekasirika kwa sababu umefunga. Hiyo si sawa. Wakati unapofunga, hata jirani yako asijue kama umefunga, kwa sababu uso wako uwe na raha na saumu yako ibebe kwa raha. Hata kama mwili utachoka, uso wako usikunjamane. Uso wako usikunjamane. Saumu ni ibada, ibada yako na Bwana Yesu. Na katika saumu unaifanya ibada ya wewe na Mungu. Mnanipata? Unafanya ibada ya wewe na Mungu wako. Sasa unakasirikia na acha kunyumbua uso. Hata kuna watu leo umebeba saumu, lakini watoto unawacharaza kwa hasira na umefunga. Mtoto akikukosea, acheni kunisumbua sumbua, mimi amoni nimefunga, unawapiga. Hiyo si saumu. That is not fasting. Amen. Wakati unafunga, kuwa mtu wa furaha, kuwa mtu wa amani. Hii ni ibada yako Bwana. Usikosane na watu kwa sababu ya ibada yako na Yesu. Yesu ni mfalme wa amani. Saumu ya Bwana inabebwa na amani. Sio unasikia njaa unakasirika kila mmoja. Yes.
maana hunyumbua nyuso zao ili waonekane na watu
Mara wananyumbua nyumbua nyuso ili majirani wawaone, watu wawaone kwamba
kuwa wanafunga.
kuwa wanafunga. Saumu ya mteule wa Mungu si ya kujulikana julikana na watu kwamba unafunga. Hiyo ni ibada yako na Mungu wako, ibada yako na Mungu wako basi. Na kama ni ibada yako na Mungu wako, wewe tembea na Mungu, muombe Mungu, ongea na Mungu, hata yaliyomo sirini muulize Bwana, hii kazi Bwana ninaenda, nifunulie. Hii huduma nifunulie. Maisha yangu Mungu vile yanateseka namna hii, niko kwa ibada ya kufunga na kuomba, nifunulie maisha yangu. Weka chakula kando na kunywa kando, ambia Mungu nataka kuongea na wewe, sema nami Mungu. Ukimaliza kuomba, jitulize mahali usikize Mungu anasemaje. Ila ataongea na wewe kwa kukupatia neno, sawa. Ila ataongea na wewe kukupitia kwa ndoto, sawa. Ila ataongea na wewe kupitia kwa maono, sawa. Lakini ufunge kwa sababu Yesu macho yake ni makali, ndio yanajua maisha yako vile yalivyo.
Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amini, hawa kwa kukunja kunja uso na hasira hasira ya njaa ya saumu watapata thawabu yao.
Na Baba yako aonaye sirini atakujazi.
Na Baba yako anaye sirini atakujaza. Wapendwa, ukibeba saumu ni kujazwa. Saumu unajazwa.
Funga na kuomba. Ipaze kama tarumbeta, ndio maana napaza yangu hapa.
Wahubiri watu wangu kosa lao,
Sasa wahubiri watu wote makosa yao,
na nyumba ya Yakobo dhambi zao.
na nyumba ya Yakobo pia ihubirie dhambi zao. Umesikia? Hii ni huduma baba uliyepawa. Ndiposa wale watu mnafanya huduma mnisikize. Wengine ni manabii, wengine ni mitume, wengine ni wainjilisti, ma HBC leader. Mnahubiri, mnafanya huduma ya Mungu. The more una fast na kuomba, the more Mungu atakupatia hekima na maarifa ya kufanya huduma kwa watu wake. Kuna watu wananitafuta kila siku.
Hupenda kujua njia zangu,
Hawa hawa wanayepaza sauti wanataka sana kujua njia zao.
kama vile
Na kweli kila mmoja hapa anataka kujua njia ya Bwana. Kila
taifa waliotenda haki,
kama vile taifa lililotenda haki.
wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki,
Wanataka kwangu mimi Mungu amri za haki,
hufurahi kumkaribia Mungu.
na wanafurahi sana wanapomkaribia Mungu, ni furaha katika mioyo yao.
Husema, mbona tumefunga lakini huoni?
Lakini baadaye wanauliza, lakini mbona niliingia saumu juzi ya siku 3, huyu Mungu hajanijibu maombi? Mbona niliingia saumu juzi ya siku 30, huyu Mungu hajanijibu maombi? Ninatamani kujua huyu Mungu, mbona nafunga lakini sipati yale mimi naombea, na mimi napaza sauti na kuhubiria watu.
Mbona tumejitaabisha nafsi zetu,
Mbona tumejitaabisha tukasikia njaa, tukasikia kiu, ni nini?
lakini huangalii?
Lakini Mungu angalii.
Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe,
Fahamuni ile saa mnapofunga na kuomba mnatafuta anasa zenu wenyewe.
na
Yaani Mungu anamaanisha hivi, hiyo saumu naifunga si haimsaidii yeye. Hiyo saumu ni kwa manufaa yako wewe. Saumu naifunga si kwa ajili ya Mungu. Na ndiposa kuna watu hapa akikwazwa na mtu kidogo unasikia hiyo saumu sifungi, mimi naenda zangu kula. Anakula anasema mimi nimekwazwa, nitachukua vipi saumu? Hiyo saumu haisaidii Mungu na chochote. Ikiwa wapendwa umekwazwa, makwazo yako hayana budi kuja, yatakuja. Kama utaacha saumu eti umekwazwa, basi hiyo ndio njia shetani atakupelekea nayo. Umeelewa? Saumu inaweza nikaiharibu mimi mwenyewe. Hakuna mtu wa nje anaweza kuniharibia saumu. Hakuna. Hata ukuje unitukane, saumu yangu bado ni safi. Hata ukuje unishambulie, saumu yangu bado ni safi. Hata ukuje unipige, saumu yangu bado ni safi. Amen. Hata ukuje unifanyie mabaya, saumu yangu bado ni safi, mimi ndo nailinda. Sikasiriki, saumu yangu nitatembea nayo katika amani. Lakini mimi ndo naweza kuharibu saumu kama nitaanza kutukana wao. Mimi nikianza nyinyi ni wapumbavu, wajinga, hebu kunywa chai mami. Kuna kitu Mungu anasikia hapo. Ulikuwa umefunga, kama unafanya ibada ya Mungu, lazima mashambulizi yako utashambuliwa na watu, lakini usijibu kitu, jifunze kunyamaza. Yesu alichapa makofi, huduma iliendelea. Yesu Saa 5 ama saa 4 ndio unasikia ukunywe chai. Hata unaweza tu kunywa kikombe moja ama nusu ukasikia uiache tu hapo. Lakini sema kesho ninafunga. Saa 12 asubuhi tumbo linafanya wako, njaa imeingia. Usipokuwa mwerevu unakula. Usipokuwa mwerevu unakula. Kwa sababu gani? Shetani anakuharibia saumu na mapema. John 10:10, shetani alikuja kuchinja, kuua na kuharibu. Unanipata? Na wengi hata lunch, hata wakati wengi hamkuli lunch hapo kabisa. Ile siku umekunywa chai saa 5, lunch utakula ya nini? Hata unashinda mpaka baadaye. Ile saa unasikia njaa saa jioni ndio, yani hata huna haja ya kula, hata unaweza nunua kaembe kamoja ukatafuna ukaacha. Lakini saa hii ukiona machungwa watamani, ukiona viazi vya panya watamani kuvila vyote. Ukiona soda baridi kwa fridge unasikia yaani unasema ile saa nitafungua ile Fanta kubwa mbili niweke kwa meza baridi, nipige ili ya pili ndio nikunywe pole pole. Fungua hata hiyo Fanta hutakuwa na haja ya kuinunua. Hizi zote ni vishindo vya shetani na anakuletea ili uharibu saumu yako. So linda saumu yako. Hello, linda saumu yako. Usiharibu maombi yako kwa